Kukufundisha namna ambavyo unaweza ukaongeza confidence, aidha wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume. Nimepata kesi nyingi sana wakati nafanya session za confidence, nikatambua kwamba si wanawake tu ambao hawana confidence, hata wanaume pia huwa hawana confidence. Kwa hiyo leo naenda kukufundisha namna ambavyo unaweza kuongeza confidence wewe mwenyewe na ukaongeza confidence ya kitu ambacho unakifanya. Kwanza kabisa, angalia kitu ambacho huwa kinakupa ujasiri, na kitu ambacho kinakupa ujasiri kinatokea kwenye historia ambayo wewe unayo, historia nzuri. Tafuta historia nzuri ambayo wewe unayo, hiyo historia ndio uanze nayo kutembea nayo. Kwa mfano, labda una historia nzuri ya kushinda kitu fulani, anzia hapo. Labda una historia nzuri ya kuwa mtu bora sana darasani, au una historia nzuri ya kuwa mtu bora sana kazini. Kwa hiyo anzia kwenye hiyo historia kuendelea mbele, hiyo historia ikujenge na kukupa moyo, kukwambia kwamba kama pale uliweza, unaweza tena ukawa mtu bora zaidi ya huyo ambaye unamjua. Kitu cha pili, angalia kitu ambacho huwa kinakunyima confidence ni kipi. Namaanisha kwamba kama ni past histories, historia ambazo historia za nyuma, historia za familia, traumas mbalimbali, aidha ulikuwa shuleni utotoni ukawa unakuwa bullied, watu wanakucheka, watu wanakuona hujui kwa sababu ya maumbile yako ya mwili au kwa sababu ya uwezo wako kwa namna yoyote vile. Kwa hiyo fanyia kazi kitu ambacho kinakunyima confidence, fanyia kazi kitu ambacho kinakutoa kwenye mstari wa wewe mwenyewe kupata confidence. Heal your wound, heal your traumas. Unafanyaje kazi? Kwanza kubali kama umepitia hapo ambapo ulipapitia, kwamba ndio mimi nilipitia mazingira fulani na hayo mazingira kwangu hayakuwa mazuri. Kwa hiyo kubaliana nayo. Pili, jipe muda wa kupona. Na unajipaje muda wa kupona? Sometimes usipuuzie maumivu. Maumivu muda mwingine ni makali, muda mwingine unaumia, muda mwingine unakuwa stressed, unataka kukimbia maumivu, yani unayapuuza, labda unahisi kabisa hapa nimeumia, lakini ukisikia tu ile hali ya maumivu inakuja, unapotezea. Hapana, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo ni kama unaweka bandage kwenye kidonda. Ukibandua bandage, kidonda bado kinabaki kuwa na nyama ambazo hazijahili, hazijapona. Baadaye mtu akija akakutonesha kile kidonda, kitazidi kutoa damu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, maumivu yakija ya kubali yale maumivu, kubali kupitia hapo kwenye maumivu, kubali kulia kwenye maumivu, kaa hapo kwenye maumivu mpaka pale utakapofika, utakapopata ahueni. So kubali kupitia hayo maumivu ambayo unayapitia. Kama unajisikia kulia, lia, usijizuie kulia, kwa sababu unapojizuia kulia una postpone, tuseme unapeleka mbele maumivu. Usipolia sasa hivi, ndugu yangu, kuna siku tu utakuja kulia, kuna mtu tu atakuja kukutraumatize. Na tulipo kwenye hii dunia ambayo mambo hayaeleweki, watu hawaeleweki, yaani kuna siku tu mtu atakuja kukutraumatize, na kama haujapona vizuri utakuja kulia. Kwa hiyo ukijisikia kulia, lia. Ukijisikia kuhuzunika, huzunika. Ukijisikia kwenda mbali kabisa na watu, nenda kakae mbali na watu hadi pale utakapojisikia kwamba uko vizuri na umepona. Jipe muda kwenye kupona, jipe muda kwenye kujiponya wewe mwenyewe. Okay? Kitu cha tatu, usikae kwenye mazingira ambayo yanakukosesha kujiamini au yanakunyima confidence. Mfano, usizungukwe na watu ambao wanakunyima au wanakudepress ile level yako ya confidence. Anza na watu ambao umewafollow, unfollow watu ambao wanakunyima au wanakukosesha furaha ya wewe mwenyewe kutokujiamini, wanakusababishia wewe kutokujiamini. Okay? Mfano, umefollow page ambazo kila ukiziangalia unajiona mi bado level yangu bado. Kila ukiziangalia unaona huyu hapa amebarikiwa sana kuliko mimi. Kila ukizichungulia unaona mimi mpaka nifikie hapa siwezi. So unfollow hizo page, follow page ambazo zinakumotivate, follow page ambazo zinakuboost, follow page ambazo zinakupush kuwa mtu ambaye unamtaka wewe, sio kuwa mtu wa chini yako. Okay? So unfollow page zote kuanzia sasa hivi unavyonisikia, unfollow page zote. Kutokana na Teknolojia jinsi ilivyokuwa social media kitakupa vigumu sana kunyima kitu ambacho ubongo kimezoea. Ubongo unajua umeshauzoea, ukiamka asubuhi Instagram, unaingia upande huu unatokea huko, lakini itakupa ugumu sana, lakini baadaye utakuja kuzoea, na hizo ndo process ambazo zitakufanya wewe uongeze confidence, okay? Kitu cha pili kwenye watu waliokuzunguka na mazingira ambayo yamekuzunguka, pangilia watu ambao wamekuzunguka wawechoree mstari. Haukatazi kukutana na watu ambao ni negative. Tunasema ya kwamba surround yourself with good people, lakini sio wakati wote au sio mazingira yote yatakulazimu kusurround yourself with good people. Tunafanya kazi na watu, na watu hao hao ndo wanatusaidia, watu hao hao ndo wanatupush muda mwingine, na watu hao hao ndo wenyewe wanaweza kuwa toxic, kuwa negative. Wengine ni ndugu zetu, wengine ni marafiki. Kwa hiyo mimi nashauri when I say surround yourself with good people, sio tu utoke kwenye upande uachane na marafiki ambao wanakunyima confidence, lakini ujifunze kuwachorea mstari, chorea mstari maneno yao, chorea mstari madhanio yao kukuhusu wewe, okay? Chorea mstari maneno yao yasikuaffect na vitendo vyao visikuaffect wewe kukosa confidence. Unatakiwa ufikie hiyo level ya kwamba mtu anaweza akaongea neno la nia ya kukuumiza au nia ya kukushusha na lisikushushe. Unatakiwa ufikie level ambayo mtu anaweza akaongea neno lisikuumize, na ni gumu, neno gumu kumeza, neno gumu kusikia, lakini kwa sababu you raise your standard, viwango vyako to the level ambayo hata mtu aongee nini kukuhusu wewe, hata mtu atoe comment gani, yani you don't care, kwa sababu unajua mimi na deserve kitu moja mbili tatu. Kwa hiyo hata kama mazingira ya nje, hata kama watu wa nje wataniambia kwamba hufanyi, hustahili hiki au hutaki kuwa hivi, as long as mimi najua safari yangu, mimi najua ninapokwenda, mimi najua ninapoelekea, mindset yangu, moyo wangu na Mungu wangu wanajua vitu ambavyo ninavihitaji, simamia kwenye huo msimamo, okay? Yes, hauwezi kujizuia kukutana na watu mbalimbali, hauwezi kujizuia kukutana na madhanio ya watu, mafikirio ya watu, watu wanavyofikiria kukuhusu wewe. Huwezi ukampangia mtu kitu ambacho huwezi ukampangia mtu jinsi ya kukufikiria. Yani huwezi ukaamka asubuhi ukasema hivi, kuanzia leo na control mind za watu wote, wanatakiwa watu wote wanifikirie negative, wanifikirie positive. Hauwezi. Kwa hiyo mind ya mtu anaicontrol yeye mwenyewe. Ni kama niseme hauwezi kuamka asubuhi ukaingia kwenye simu ya mtu ukaandika comment ambayo wewe unaitaka akuandikie, bado la kwake, simu ya kwake. Kwa hiyo as long as ana uhuru wa kuandika, ataandika tu comment mbaya na hauna cha kumfanya chochote, kwa sababu kuna uhuru wa kuongea. Nchi yetu iko huru, okay? Unachotakiwa kukifanya ni kuchora mstari maneno, chorea mwisho wangu, mwisho wa maneno ya watu kufika ni hapa, kuanzia hapa kuja huku, I don't care, wewe ongea unavyoongea, lakini mi I don't care, okay? So fikia hiyo level. Kitu cha nne ya kujifunza. Swala la kuongeza confidence ni la kujifunza kila siku. Usikate tamaa kwenye kujifunza kuongeza confidence. Unaweza ukaanza leo ukaona mbona bado niko vile vile, lakini nakutia moyo ya kwamba process ndogo ndogo ndio zitakazokusaidia kujenga kitu kikubwa sana. Amini njia zako zozote ambazo unazitumia wewe mwenyewe kuongeza confidence. Amini njia zako, yani level ambayo unasema yani mimi naamini njia zangu hizi ndio huwa ndio zitakazonisaidia kupata kile kitu ambacho mimi nakihitaji. Na ukishaziamini hizo njia, fanya hizo njia bila kukata tamaa, zirudie rudie kila siku, zirudie rudie kila siku. Kama unasimama kwenye kioo kila siku kujiangalia, kujiambia maneno mazuri, endelea kujirudia rudia kujiambia. Kama unaandika, endelea kuandika, usikate tamaa. Ukikata tu tamaa, unajikatisha tamaa kufikia kwenye your highest, your top, your best version of you, okay? So rudia hizo njia bila kukata tamaa. Consistency ndio kitu ambacho kitakusaidia wewe kuongeza confidence.
Hayo hayo matendo ambayo kila siku unayafanya, kila siku unayafanya, kila siku unayafanya ndio yatakao kufanya kuongeza confidence. Na hayo hayo matendo kila siku unayafanya, kila siku unafanya, kila siku unafanya ndio yatakao kusababisha ubaki hapo hapo kwenye hiyo hiyo level au ushuke chini zaidi. Yani ushuke chini uwe mwenye hauna confidence, yani zero zero negative, au uongezeke uwe positive moja, positive mbili, positive na kuendelea. Okay, kwa hiyo rudia hayo mambo ambayo unafanya bila kukata tamaa, bila kukata tamaa, usikate tamaa. Yani ukiona tu kitu kinataka kukatisha tamaa, switch your mind haraka sana kwamba we, mimi sikati tamaa, yani jambo langu nimelipanga ni hili na lazima litimie. Ili kitu kiweze kufanya kazi vizuri, inaanzia siku 21 mpaka siku 28. Ukifanya kitu consecutively kila siku kwa siku 21 bila kupumzika hadi siku 28 bila kupumzika, hiko kitu kinakuwa tabia yako na kinakuwa sehemu ya maisha yako. Okay? Yes. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye process zako. Kitu kingine, jijengee imani na kujiamini wewe mwenyewe ndani. Imani, kuna kitu wakati kinakaa hapa hapa hivi, si ndio? Imani, nafsi, kuna sauti waga inakaaga hapa, so hiyo sauti itumie vizuri na ukaga hapa hivi kifuani. Hiyo ndio imani yako, hiyo ndio nafsi yako, na hiyo ndio your inner being au inner self. So usipotumia vizuri hiyo imani yako ambayo inakaa hapa au sauti yako usipo change ikawa the way ambayo unaitaka wewe, sio yenyewe inavyotaka. Maana yenyewe inawezekana imeumizwa, imekuwa bullied, imenyanyaswa, imeumizwa na dunia yenyewe ya ndani, lakini wewe mind yako anakuambia kwamba mimi sio wa hivi, mimi ni wa hivi. Kwa hiyo train your inner man, train nafsi yako, train imani yako kuwa vile ambavyo unataka wewe, sio yenyewe inavyotaka. Okay? Kwa sababu yenyewe inataka kubaki kwenye comfort zone. Yenyewe haitaki kubadilika, inataka tu ibaki hapo hapo, kila siku inalia, ina maumivu, haitaki kuinuka kwa sababu inaogopa kuinuka yenyewe ya ndani inaogopa kuinuka, inaogopa. Lakini wewe mwenyewe nje you want to, unataka kuinuka. Kwa hiyo itrain taratibu. Ukiona tu hapa inataka inisumbue, iambie kwamba ah, fulani hiyo ndo hiyo, huyo ndo mwenyewe. Sasa jiambie kwamba ah, labda Ana au Amosi au Daudi, David, you have to do it, we have to do it. Iambie kwa maneno isikie, iambie kwa kuongea, maana inasikia na ikisikia inafanya. Kwa hiyo usiache kuiambia kila siku, kila siku. Nimeongea nimesema kwamba ukifanya hivyo kila siku, siku 21 utakuja kuniletea hapa matokeo. Kila siku iambie kwamba you have to do it. Wewe unasema hatuwezi, yaani wewe unaona kabisa sikuoni, lakini unaona kabisa mbona hili deal siwezi kulipiga, lakini iambie kwa maneno kwamba you have to do it, tunaweza na tutaipiga. Kwa hiyo vaa huo ujasiri, ni kitu cha kuvaa jamani, ni kitu cha kuvaa, yaani kama uko mapambanoni, kwa sababu unapambana na mtu wako wa ndani, ni kama uko mapambanoni, yani unatakiwa uvae kwa nguvu. Unajua kwenye mapambano, unajua kwenye vita hamna kubembelezana, hamna kuoneana huruma, ni kuvaa hizo silaha zako za imani, kuvaa hizo silaha zako za kujiamini, kuingia kwenye vita. Okay? Yes, so pambana hadi upate hiyo confidence. Ni kitu cha kupambana, sio kitu cha kubembelezana. Your inner being hataki kupona. Your inner being yuko kwenye comfort zone, yani yuko comfortable. Yani yeye tu ikitokea hivi sawa, ikitokea hivi sawa, ikija haya, isipokuja haya. Lakini wewe mwenyewe na your subconscious mind, wewe mwenyewe na akili yako inataka ipande kwa viwango. Kwao ni vita. Vitani hamna kubembelezana. Vitani hamna kuoneana huruma, hakuna kulia. Yaani wewe unashika mtoto wa bunduki huku nalia, hamna kulia, ni kujikaza, kupigana, pigana na adui hadi adui asurrender. Okay? Yes, kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza ukazifanya kuongeza uwezo wako wa kujiamini. Kama una swali lolote, hakikisha unauliza, nipo tayari kwa ajili ya kujibu. Pia unaweza ukanitafuta WhatsApp, unaweza kunitafuta pia kwenye email, nitajibu pia. Pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya video nyingine zaidi na zaidi, and until next time.